Kumbuka katika siku chache zijazo Mombasa, everything will come to a standstill. Nazungumza hivi kwa sababu kuna mashindano na kama jina linavyosema Mega Marathon. Sasa kama wewe umezoea kuwaona kina Tadeo Heshman raia ule wa Eritrea, ukiona kina Kenenisa Bekele, ukiona kina Eliud Kipchoge miongoni mwa wanariadha wengine, ule mtindo ambao umekuwa ukiona kwenye runinga, it's coming home. Nakumbuka kwamba Swahilipot FM, we are the official media partner katika mashindano haya ya Mega Marathon. Lakini kwa mengi zaidi ama kuweza kukutengezea juisi ya parachichi kabla ya kuingia kindakindaki kwenye mashindano hayo ya Mega Marathon, tuelekee kule Scotland ambako mashindano ya Jumuiya ya Madola yanaendelea, na kama ilivyokuambia Kenya imeambulia lolo usiku wa kuamkia leo kwa sababu ameulamba mchanga. Bingwa mtetezi wa mbio za mita 100 upande wa wanaume Ferdinand Omanyala amemaliza katika nafasi ya sita, amini usiamini, na hivyo basi kubanduliwa nje, hataweza kushiriki katika fainali. Omanyala ameshindwa, lakini alipoulizwa na wanahabari akasema hii mvua kiasi imenitatiza, lakini mvua ilinyea kwa wanariadha wote. Omanyala ameweza kumaliza mbio hizo baada ya kutumia sekunde 10.19. Alafu baada ya hapo Wakenya walijimoya tena uwanjani kwenye mbio za mita 10,000 masaa machache tu baada ya David Wanza kuweza kuipatia Kenya nishani ya fedha katika mbio hizo. Lakini upande wa wanaume mambo yalikuwa kinyume kabisa, kwa sababu mbio hizo zimeweza kushindwa na raia wa Australia ambaye ameweza kuandikisha ushindi maridhawa. Mkenya aliyemaliza katika nafasi nzuri amemaliza katika nafasi ya nne, anajulikana kama Edwin Kurgat. Kulikuwa na Wakenya wengine pale kina Daniel Ebenyo, akina Ishmael Rokito Kiprui ambao wote waliweza kuteleza na kulama mchanga. Mbio hizo zimeweza kushindwa na raia wa Australia Kai Robinson ambaye amemaliza baada ya kutumia dakika 27 sekunde 48.93, huku Kurgat akimaliza katika nafasi ya nne baada ya kutimka mbio hizo kwa muda wa dakika 27 sekunde 50.98, na hivyo basi kukatisha kabisa matumaini ya Kenya. Je, Austin, kuna matumaini? Nuru huenda ikaangaza gizani labda usiku wa leo kwa wanariadha wa Kenya?
Sijui ni kipi ambacho kinawakumba wanariadha wa Kenya, manake baada ya kuweza kushinda zile mbio za mita 3,000 tulikuwa tuna imani waliweza kuzisupu zile medali zote tatu. Kwa tuna imani jana usiku mambo yangeweza kuenda vizuri, lakini mambo yakaenda kangaja, hatukupata hata medali moja. Kwa hivyo tuangalie usiku wa leo itakuwaje, manake pia hatujui ile hali ya kiakili ya wale wanariadha wetu ikoje, ndio maana wanaandikisha matokeo ya kukanganya kidogo kwenye michezo hii ya madola.
Msikilizaji, kama nilivyokuambia, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Leo ni siku tofauti kiasi, kwa sababu tutatilt kidogo vile tunavyofanya mambo, kwa sababu tuko na wageni. Nimekuambia mgeni njoo mwenyeji apone. Leo tumepona kama KickOff ya Swahilipot FM, kwa sababu upande wa kushoto niko na rafiki yangu huyu bwana, ukimwangalia unaweza dhani mchezaji wa raga, namjua kama Taib, lakini kwa sababu ya heshima kubwa nilionayo nimpe nafasi hii aweze kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana rafiki yangu Taib.
Shukran, shukran sana Bwana Wakanaki na Austin. Kuwa hapa ni ishara kubwa sana kwa Mombasa na kitongoji chote cha Coastal Region. Tunaweka sport mbele sahihi. Mimi majina yangu ni Taib Abdurrahman, ni msimamizi wa Reach Out Center. Kazi yetu kubwa ni kuweza kufikia jamii na kuwapatia njia mbadala kuweza kurudi katika ile hali yao ya kawaida na kuweka katika kuwekeza pakubwa sana katika kufanya rehabilitation na pia kupeana alternative za different opportunities, empowerment, sports, ili kuweza kuangalia jamii ambayo inaishi bila kutumia madawa ya kulevya.
Okay. Taib kwa leo atakuwa anapiga wingi ya kulia, lakini midfield leo inamilikiwa na rafiki yangu vile vile Omar. Omar, labda pengine mimi nakujua kama Omar, lakini kwa yule msikilizaji wa Swahilipot FM aliyoko maeneo ya Ndavaya, maeneo ya Tiwi, maeneo ya Watakuja, maeneo ya Amu kule kwa kina Hassan Albeit na wazee wote wanaocheza ngome ya Kirumbizi wanakufahamu kama nani?
Mi kwa majina naitwa Omar Said, natumia jina hilo Omar Sheikh Said. So naam, nashukuru kwa hapa Swahilipot. Thank you for having us. Actually, it's my first time being in a radio station, and I think it's really, really nice. I love the setup. I mean, the way you guys are producing it is really impressive for me to see this kind of thing. And kwa ufupi, we have this Mombasa Mega Marathon on August 16th. This is a charity organization event Which we want to support a free, drug-free community with the help of Reach Out and Mewa Rehabilitation. So up to now, we have a lot of numbers coming in, alhamdulillah.
So you are the convener?
I am the ambassador.
Oh, you are the ambassador.
Yes, for this.
Okay. Kwa sababu
And I'm also a sportsman. I'm a triathlete. I've done over 8 major events internationally and some local events. So, I mean, I work out every day, alhamdulillah. So it is something which I have experience, and I want us to have one of the best events in Mombasa, because sports is the only way out of this drug problem we have in our society.
But Omar, when you say sports is one of the ways to curb the use of drug menace, kuko na michezo aina nyingi sana.
Yes. Yes.
Why did you guys go for marathon?
Yes. Marathon, let me be honest with you. Okay, you can play football. You will rest. But there's something called endurance sports. I've done swimming, I've done cycling, I've done running, but running is on another stage. It's cheaper. You just wear your shoes, half an hour running, 1 hour running, 2 hours running. It's going to flush out everything you have. I mean, if you have depression, you don't feel good, you will definitely feel good. So we want to, after this marathon, we will still want to work closely with Taib of Reach Out. We want to have a program. We want to see how we can just divert everybody to be motivated by themselves. So we are planning to have like a coach with them, like 2-3 months. We'll see the names coming in, and we'll have a coach motivating them. We'll be there. So once you're into the system, you're hooked on, and you will have a good life, inshallah. Manake ukiwa upande wa hizi drugs, unapata depression when hizo steam zishashuka, unaona kama hii maisha haina maana yote, wataka kufanya tena. Lakini ukifanya jambo kama sports, keeping fit, running, cycling, but running is the cheapest from all the, manake you just wear your shoes, you go out and enjoy yourself.
Okay.
Yes.
Na Makanaki, nafikiri kuongezea hapo, Bwana Omar amesema pakubwa sana.
Taib,
Moja katika ile azma ambayo tumeangalia kuingia marathon ni kila mmoja participate.
Yes.
Football ni watu 11 11, wengine wana spectate.
Yes.
Ukiangalia cycling mpaka uwe na bike. So tumechoose running kwa sababu we want everyone to participate, ya kwanza. Pia katika kuangalia ile the modality ya sport ya running na ile health condition ambao tunaangalia wale ambao wanaotumia madawa ya kulevya, it is the cheapest way kuengage na kuwafundisha. Haitaki technical kama wao kocha wa Juve na nini, inataka tu kidogo ile understanding, the breathing in, kustretch kwanza, kisha unaingia unatembea.
Yes.
And this is the model that we are looking into pia katika ile recovery program yetu ambao sasa Omar anatutrain, tuweze kuingiza issue ya running, walking, so that at least half an hour, 1 hour ukifanya kwa siku itakuondoa wewe katika zile fikra za kutumia, za kurudi katika ile hali yako, na hiyo ita prolong recovery pattern ya mtu.
Inshallah.
Okay. Taib, nikisalia kwako, to what extent do you think sports na mashindano haya yanaweza kukabiliana na swala la utumizi wa dawa za kulevya?
Naam.
Najua kwamba umekuwa katika mstari wa mbele sana kuweza kukabiliana na janga hili, limeweza kupoteza wanamichezo wengi sana. Nakumbuka tulikuwa na mchezaji hapa katika maeneo ya Makadara, Victor Mbaji, mwathiriwa mkuu. Tuko na Suleiman Bilali. Suleiman Bilala is a Kenya international boxer ambaye naye ameathirika pakubwa sana kwa sababu ya drugs. Tuko na mchezaji Maurice Odumbe ambaye ni Kenyan international katika mchezo wa kriketi, yeye naye ameathirika pakubwa sana kwa sababu ya drugs. Tuko na Conjestina Achieng, yeye naye kwa kiasi fulani ameweza, yani the list is endless. Ukiangalia hivyo ujio wa marathon kama hii na michezo mingine na kazi yako ambayo unafanya inaweza kuchangia vipi kuweza kureduce hili janga?
Naam, itachangia pakubwa sana. Mwanzo ukiangalia tunaangazia ile health issues. Hatuangalii sport inakuja kutibu ile health peke yake, but itatibu familia, community ambao tunafanya nao kazi, ambao iko nyuma katika stigma, discrimination ya wale watu ambao wanatumia madawa kulevya. Ukiangalia developmental issues, wale watu watoto kukua katika stage moja kwa ingine.
Wakiweza kufocus kwenye sports zozote ambao unasema tuta encourage running, kwa sababu hii ni kitu ambao mtu anafanya nyumbani, anafanya nje. Hata ukisafiri kokote huwezi kuwa una bike yako na isafiri na kwa wale wana uwezo ndo wanaweza kufanya hivyo, lakini ukisafiri you just carry your shoes, unaenda unafanya. Kwa hivyo tunaona italeta, itakuwa ni a powerful avenue ya wale watoto wadogo, the young and adults population ambao tumeona imeathirika pakubwa sana na drug and HIV, na wale community kubwa ambao wanatumia drugs. Tukiangazia kwa undani sana zile pattern ambazo zinakuwa watu wanatumia katika community yetu, katika ile peer pressure ambayo tunaiona vile ulivyochangia. Kuna watu ambao wameprosper vizuri katika sports, lakini kuna mahali wameweza kuteteleka katika maisha yao na kuingia katika hali ya utumizi. Hapo ndo tunasema kuwa hii sport italeta matumaini makubwa sana, kwa sababu tumeona na tumepata changamoto kwa wale watu ambao wanaingia katika recovery, hawana kitu ya kuweza kuwapatia wao another day to activate themselves. Tunaona hii itakuwa ni powerful message to the community.
Omari, how has been the reception tangu mlipoweza kutangaza ya kwamba mashindano Mombasa Mega International Marathon is coming up? Kwa sababu kuna ile dhana ya kwamba, naichukulia kama dhana ya kwamba Mombasa si ya watu wa kukimbia, Mombasa ni ya watu wa kuogelea maeneo ya Madhubaha, kucheza football maeneo ya Mama Ngina, kucheza football katika maeneo ya Makadara. When you came up with this concept, how has been the reception? Na so far hali ikoje in terms of registration, panning out for the big day?
The impact has been huge, alhamdulillah, and a lot of people, hata kama hawezi kukimbia, umwambia you can walk and run and finish your distance. So there's 5 kilometer distance ambaye this is for family, all the women, watoto, they will enjoy on this. Kisha kuna 10, which is a bit challenging. There's 21, which is a half marathon. Then there's the 42, which for the elites. Even the 21 is for the elites, which I mean, it will be magical ukiona hawa wakikimbia. Lakini impact yetu mpaka sasa ni mzuri. We have a lot of support from other companies ambaye they really want to do this for charity. It is something we're giving to the society. Sisi hatusemi kwa ubaya, lakini we have a lot of athletes in Mombasa, lakini we want them to be more. Ukienda leo Nyali Beach utaona watu wamekuja, utaona watu wametembea, wanakuja kwenye beach. Ukienda Madhubaha utaona watu wana swim, wanajaribu. Lakini hino endurance sport kama running, it's the best exercise you could do. It's not easy. You don't rest. You keep on running. Your heart just keeps on pumping. We mwenyewe when you finish, wataka kula chakula yako, pumzike. You don't have negative thoughts. Yani kwa ufupi, mtu ukifanya vitu kama hii, it's a very big blessing because we mwenyewe naturally utakuwa na positive energy throughout the day. Huna mambo ya negativity. You are tired. You don't need time for drama. Ukifanya vitu kama hizi zinakuweka wewe very focused in your life. Kama vile Taib amesema, inasaidia mpaka family. Leo kama mimi Muislamu, ukishainuka asubuhi, ushaswali, watafuta jambo la kufanya for your health. Na nyumba yako ikiona wewe umeinuka, watoto wako watainuka, mke wako atainuka, mutafanya exercise. Leo njoo Lighthouse, mamama wangapi na buibui zao wanazunguka, they're keeping fit. Why? Because of mental stability, not only physical. Mental stability ndo mambo yote. Once you're focused with life na ile akili yako wewe unajua ukishafanya kitu wasikia ile subhanallah kwenye mwili wako kuna fluids zinatoka, wewe mwenyewe wasikia mwenyewe uko sawa. You don't need more than that. You need your food, you need to relax, and you need to work.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kwenda kwa Taib tena, najua kwamba in football huwa kuko na maybe some of the partners mbali na makampuni ambao mweza kushirikiana nao. Najua kwamba in football kuko na FKF, labda pengine upande wenu, are you guys in touch with the Athletics Kenya?
Yes, we are, and we're expecting them on Friday afternoon. We're checking the routes. We never know, man. Naweza kuja jamaa zetu kutoka E10 hapa kaja kavunja record hapa ikawa yani tuangaliana.
Very true. Very true.
So they have to check the routes.
Anti-doping will be on site.
Okay.
Yes, and they will give us like full support because we are working closely to them.
Okay.
We have to work with them because wao ndo mambo yote kwenye Athletics Kenya. Yes.
Msikilizaji, kabla ya kuweza kupunga unyunyu hapa, kuweza kupiga juisi ya parachichi na maji ya Zamzam kiasi kwa dakika, kisha tuweze kuendelea. Kwa sababu safari yote lazima kutakuwa na stopover kidogo, watu wafanye wapunguze kidogo ile jet lag. Acha niweze kumleta hapa kwenye line ya simu mwenyekiti wa chama cha riadha tawi la Mombasa, Bi Anisa Abdalla, ambaye naye ni mshirika mkubwa sana kuhusiana na hili, alafu tutakuwa tunapunga unyunyu kiasi hapa. Nadhani ndio itakuwa Mtito Andei ama pale maeneo ya Mokowe. Namtafuta Bi Anisa Abdalla, namtafuta hapa Bi Anisa Abdalla kwa line ya simu tuweze kuongea naye kuhusiana wao nao their take on this, kwa sababu huu ni mwamko mpya. Mombasa is now opening up ile haya kiasi. Unajua kama mbali na kwamba ni mwenyekiti wa chama cha riadha, kumbuka pia ni mama na ni bibi ya mtu. Kwa hivyo kuna majukumu ya nyumbani na kuko na uwenyekiti.
Baya.
Utakaporudi tutakuwa tumtafuta tena Bi Anisa Abdalla, alafu pia Austin Moraes yuko na maswali. Usiseme kwamba Makanaki kanipunjia. Nilikuwa na maswali mawili ya Taib na vile vile Omari. Tutakuwa tunarudi msikilizaji kwa mpigo, lakini kwa hivi sasa acha tupige juisi ya parachichi na maji ya Zamzam. Tutakaporudi tutakuwa tunakwea kwenye ingo ya pili. Ndani ya studio niko na Omar na vile vile niko na Taib. Tunazungumzia kuhusiana siku kubwa ambayo itakuwa inayumbisha Mombasa Agosti tarehe 16. Barabara zote ukanda huu wa Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu zitafungwa. Shughuli za kawaida zitatatizwa kwa sababu kutakuwa na kitu kimoja tu, the Mega Mombasa International Marathon ni kubwa ajabu. Sasa basi tutakuwa tunarudi kuweza kufahamu mengi sana kuhusiana na vile ambavyo unaweza kujisajili, what does it take, watu wanafanya registration kivipi, watu wanalipa ama ni vipi. Hayo na mengine mengi tutakuwa tunayaongea. Namtafuta hapa Bi Anisa Abdalla, mwenyekiti wa chama cha riadha tawi la Mombasa, kwa sababu ni mshirika mkubwa masuala ya doping. Unajua kwamba kuna wale watu wengine wanakuja na nguvu za kulakaya. Watu wanakimbia clean, lakini kuna wale wa shortcut. Ndio maana hata siku hizi Taibu anasema usimeze vidonge, nyumbani ni mazoezi tu, you don't have to.
Ashameza vidonge.
Masuala ya blue pill, the remedy is just exercise. Taibu huwa ananiambia sana ya kwamba avoid. Ndio maana namtafuta Bi Anisa Abdalla kwa mara ya pili. Iwapo tutamkosa tutaendelea, kwa sababu mambo ni mengi sana. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha riadha tawi la Mombasa. Atuambie tu ya kwamba protokali zote zimezingatiwa, kwa sababu Omar hapa amesema ya kwamba kila kitu kiko sawa, kama sahani na kawa. Lakini kama ilivyokuambia Bi Anisa Abdalla, mbali ya kwamba ni mwenyekiti, akifika nyumbani huwa anauvua ule wenyekiti, anakuwa mama wa nyumba. Kwa hivyo anajua Makanaki anamtafuta na anajua kwamba anajua tunamtafuta mwenyekiti wa chama cha riadha tawi la Mombasa Bi Anisa Abdalla. Haya, nadhani ya kwamba labda yuko na udhuru, lakini najua huyo ni mwepesi sana, atakapona ataweza kurudi kwetu. Lakini Omar, kabla ya kuweza kumpisha Austin hapa, kwa sababu naye yuko na maswali kadhaa, mtu anaweza kujisajili vipi, na je, kuko na amount ambayo mtu analipa kuweza kushiriki mashindano haya ama ni bure bilashi? Na leo hii labda pengine mtu kama yuko Kilifi, yuko maeneo ya Garissa, yuko Nairobi, kwa sababu wanariadha hunusa na wakajileta, je, kuna miko pia ya kwamba hizi mbio ni za watu wa Mombasa peke yake ama ziko mmezi open up kwa other athletes from other counties? Hiyo yote na how the day will be siku hiyo ya August tarehe 16.
Yes, we are inviting everybody countrywide. Nairobi, Eldoret, Iten, kila moja aje kuenjoy hii event. Na sisi kila moja aje kuenjoy event. Kuna entry fee ya 2500 shillings Ambaye unalipa, ambaye when you finish your distance unapata pale pale, unapata medal yako. Kuna bag utapata ambaye mwanzo kwenye hiyo bag utakuwa na race number ambaye iko na chip digital ambayo tutaweza kuona wewe umezunguka wapi na umeenda vipi, timing yake pia unajua. Ukimaliza pale unapewa medal, T-shirt yako. Kutakuwa na feeding station pia tukimaliza, na kwenye route pia tutakuwa na feeding station kama bananas na watermelon, oranges with water. There'll be water throughout the route. There'll be first aid ambulances on the route. Yani, we want this thing to be beautiful, inshallah. Yani hakuna malalamiko yote, sijui umefika kwenye water station hakuna maji ama, no. We've been to other events, mi mwenyewe personally tukaona vitu kama hiyo, so we're trying to fix. Kisha Mombasa pia tuna joto, tutaweka mabuckets ambazo zina sponge unajiweka. So yeah, wewe ukishalipa 2500 shillings individual. Pia kuna nyingine ya corporate ambaye ukiwa na watu 10 utalipa 20,000, so you have like a 5000 shilling discount. Ni 500 shilling individual. Kisha shule ni 1000 shilling per student.
Okay.
Only schools ya mpaka secondary, lakini university nini wanalipa as normal.
But labda pengine mtu angeuliza, Omar, why should somebody pay?
Ndio. Wallahi, this is a charity organization. Kuna organizations kama hizi ambaye ziko, ambaye most of the money is going to go to support hizi rehabilitations.
Oh, so all the proceeds zinaelekezwa mahali fulani.
Yes.
Yeah, I wanted that one to be clear.
Kisha pia kuna prize money nzuri to encourage people to come. I mean, we have a beautiful city on the beach na kila kitu. Wakenya wenzetu wakija na tunawakaribisha wa enjoy na kuona maathletes zetu kutoka all over the country. I mean, Kenyans are serious runners and it's going to be magical just watching them do the event. Yeah.
So mumefungua open up to all athletes kwa sababu nakumbuka kuna wakati Marsden Madoka alipokuwa anaanza his first edition, kulikuwa na categories, akasema kwamba hatungependa sana some other athletes labda pengine kutoka maeneo ya Eldoret kwingine, because wakija wanakuja kusomba kila kitu.
All, yes. Yeah. Yes. Huh. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo akawa ameprotect ya wanariadha wa Taita Taveta ama within Mombasa pekee. Yours is it's open.
This is Mombasa Mega Marathon.
Oh, the catchword is mega.
Yes.
Okay.
We are mega and we will do this every year, inshallah. Yes.
So mtu labda pengine kama anatoka Kilifi lakini anafikiria kuja mpaka Mombasa, aje alipe, kulipa ni wapi?
Yes. Ndio. No.
Ama kunajua sasa kuko na teknolojia. How can
Actually, sorry to cut you. Actually, we have social medias. Tumepost hizi links. Kuna we always like trying to post links kabisa ambayo you can register very easily. Yeah, so yes, it's everything iko kwenye mtandao, social media. You will get all information from there. We have an Instagram page, Mombasa Mega Marathon. We are always active. We are answering questions. Any problem, just ask a question. We're going to answer you maybe in a few minutes or few hours. Yes.
Okay. Haya. Austin, labda pengine maswali kwa wageni.
Mi nilikuwa na kuuliza Omar if wakati wa ile marathon kutakuwa na issue ya age category ama everyone can participate from kids to older people.
No. So for the kids from 6 to 18 years ni 5 kilometers na 10 kilometers peke yake. Ajua ukivuka kwenye 21 you can finish all your energy. Unaanza 100%, weweza kumaliza by 20% ile mwili wako. Ajua kuna hizi saa zinaitwa Garmin.
Yes.
Sasa kama mimi nikivaa hiyo, najua mimi nikianza naanza na 100% power, nikimaliza kitu very tough utaona kwa 20. Sasa ukifika kwenye 20% ile power, mwili wako haufanyi kazi vizuri.
Imepungua.
So we're not risking for the kids.
Yeah.
Yeah, mtu mzima anaweza kujicontrol. Yeah, ushaona. So we're trying to have from 6 to 18, 5 kilometers na 10 kilometers. So ukiregister utaandika age yako, nini, kila kitu. Sasa sometimes we say age is nothing but a number. Unajua, it's about being fit.
Yes, exactly.
Ushaona, utaona mtu labda leo umeingia wewe mtu miaka 60 ama 65 anakupita na wewe ni kijana, no, you're suffering.
But
Like what is this? This is all discipline and it takes numbers of years to maintain that. It's a lifestyle. Marathon ni lifestyle, it's not like a sprint.
okay.
Yeah, so yani wewe unachukulia kila kitu polepole, una enjoy, not too much mpaka mwisho na kinai. Unafanya kidogo kidogo, twice a week ama three times a week, exercise yako imeingiana vizuri. Yes, karibu sana bwana.
Okay, thank you.
Asante.
Taib, Sijui kama nitakuwa nimetumia neno zito sana. Je, tumechelewa kama eneo la pwani ama Mombasa mambo kama haya, na kwa nini tumejipata katika hali kama hiyo? Kwa sababu this thing is coming, ni kana kwamba it's a new thing inakuja. Je, ni kwamba katika vitengo vyetu ama sisi kama wakazi wa Mombasa, hili swala, such an idea, I think lingelikuwa kama swala la annual ambayo yani maybe kila mwaka ama kila baada ya muda fulani hii marathon inakuja. Kuna mahali ambapo ni kana kwamba kidogo watu wamelala, aidha viongozi wa Mombasa tumelala mahali ama kitu fulani.
Naam. Naam. Ni fikra nafikiri muhimu sana kupata committed people like Omar and the team kuangazia. Nafikiri mara nyingi sana Makanaki ushaona mumetangaza kuna sports ambayo inaendelea, football kila mwaka inafanyika through different partners, lakini hii ni kitu tofauti. Na mimi kwangu nasema hii is not a race peke yake, it's a movement, it's a process ambayo tunataka kuiendeleza. Kweli tumechelewa, lakini nasema at least it's better than nothing. Tuseme kuwa tumepiga hatua sahihi, tumeona na bringing people all over the country. Pia tunaiwekeza Mombasa kwa mtazamo mzuri na kusema kuwa tunaweza kufanya jambo kama hili. Omar and the team na hii team ambao tuko nao, maybe you never know, tunaweza kuhost another marathon kubwa zaidi ambayo is an international event hapa Mombasa, kwa sababu tumeweza kucreate opportunity ya watu kuparticipate, tumecreate an environment pia, na nasema for the young people to see the marathon ile full na half ambayo inafanyika hapa Mombasa, na pia on the positive opportunities ambayo tunaangalia kucreate hope kwa wale vijana wale ambao wamesema wataingia 5 km, 10 km, wakiona they are on that lineup na kuna wale veteran ambao wako pale, it gives them that morale. Nikimwona Omar yuakimbia na mi ni kijana namuona kwenye social media, leo namuona physically hivi, it will be another big thing. Ukipata people from all over the country ambao maybe wamekimbia zile profile, nafikiri tutazieka as people register, tutasema so and so is coming, you will feel that passion pia na wewe pia kuenda kwa ile, hata kama ukimbii, but to see that person, to see a legend ambaye amekuja katika ile ameshinda maybe gold or silver or bronze in a marathon ya nje, that is also creating that. Na pia hii sport ita provide a powerful avenue for the young people to be active, to build their structure, to build discipline, to develop confidence in their day-to-day work, and also to connect with people, because there they'll have networks, they'll have people, they'll see this organization being made through. Na pia what really gave me the zeal and passion to be here and also to work with this is a model of prevention that you're saying, that which begins with the early age, the children that will be there, the adolescents, the young people, the parents, the school, the religious institution that will be visiting soon, the learning institution, the TVET that we are visiting. Everyone should be included. Na hii will not wait until people are having serious illness. Uambiwe na daktari kuwa you need to walk, you need to do this. But we are starting it early, and this will prevent the issue of drug and substance abuse in our community.
Unajua huyu Taibu akianza kuongea utatamani uwe naye masaa 4.
He's very good. He's very good.
Oreta.
Msikilizaji, nimesalia na kama dakika 9 hivi, lakini kukuambia tu kabla pia Omar kuweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana baadhi ya wale washirika ama sponsors ambao watakuwa nasi pale. Najua ya kwamba kutakuwa na vitengo mbalimbali, mbio za mita kilomita 42. Hii ni full marathon brother, 42 kilometers. Alafu kutakuwa na half marathon kilomita 21, kutakuwa na 10 kilomita, alafu vile vile kutakuwa na fun race ama kuweza kukimbia, yani something fun, 5 kilometers. Hiyo pia itakuwepo. Lakini najua unauliza baada ya yote hayo Makanaki kuna nini? Kuna bonge la tabaruk, kwa sababu yule bingwa wa mbio za mita kilomita 42 brother, hey, 42 kilometers, yule mshindi atakuwa anapokea 500,000. Yani ile milioni nusu imepigwa nga, unachukua brother. Just picture that, zile pesa prrrr, 500,000 Kwa yule mshindi wa kilomita 42, 500,000. Yaani wewe utakuwa umeingia kwenye ile category ya million, kwa sababu 500,000 ni nusu milioni. Kwa hivyo mtu asikwambie ni 500,000, mwambie itaje na jina lingine.
Half a million.
Ikitajwa na nusu milioni ndio inakuwa na uzito zaidi. Brother, You don't have to miss this. Lakini Omar, kwa sababu nimesalia na kama dakika 7, baadhi ya wale sponsors, kwa sababu kama ulivyosema kuna sponsors wengi sana, lakini najua kwamba cha mno lazima watu wale bana.
Kabisa.
Na najua kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo shirika la chakula ulimwenguni WHO limeweza kudhibitisha kwamba ndio unga bora zaidi ulimwenguni, ambao hata wachezaji walipokuwa katika fainali za World Cup walikuwa wanatumia unga kutoka Mombasa Maize Millers. Labda pengine mbali na Mombasa Maize Millers, shughuli yao zingine na sponsors wengine ambao watakuwa on board ni wepi?
Tuna sponsors wengi sana. When actually we just did another poster with more sponsors. We have security, we have hospitals in it, private kama Maji, Halal Ice, they're on it. And yes, there are many more. Kuna Texas watupate security. Kuna Nyali Run Club ambaye tumeanzisha sisi Nyali, ambaye we are there, we're supporting this thing. And yes, so we have a lot of sponsors. Lakini the main sponsor is Mombasa Maize Millers. And they have done a great job to support this event. Na also tukimaliza ile event pia tulikuwa tuweka chakula like packed, lakini wao wamekataa. Anasema we're gonna have a live station, chakula kutapikwa pale pale na mama zetu wale, everything itakuwa chakula moto moto, na ni siku ya kuenjoy, kutakuwa na music, mtafanyisha ile zumba, whatever. Yeah, ni kuenjoy tu ile Sunday kushamaliza. Especially the 5 kilometer, ushapiga ile 1 hour, waja pale wa relax, unakula chakula yako, you have your drinks. Sunday yako imeingia vizuri, and there'll be so many photographs na memories. That's what we want.
Okay.
Yes, that's what we want.
Makanaki pia Mombasa County Government iko katika mstari wa mbele pia, ambayo imetupatia support kubwa sana, ambayo ikishirikiana na Mombasa Maize Millers kuangalia hii event inakuwa to the standard vile Omar alivyosema, na pia kupata zile structures za mbio Kenya ambao zimeweza kufikiwa na pia zitakuwa on the ground. Hiyo kuonesha kubwa kuwa hii marathon si kitu ya mchezo. Ni kitu ambao ni professional, kitu ambao itafanywa kwa standard zile ambazo zinatakikana.
Okay. Msikilizaji, nimebaki na kama dakika 5 hivi. Kuna mengi ya kuweza kuongea sana. Najua kwamba mashindano ni tarehe 16 mwezi Agosti. Kwa hivyo mark that. Chukua kalamu, najua kuna wale slow learners. Tarehe 16 ya mwezi Agosti, shughuli zote zinaweza kutulia kwa sababu hii ni siku takatifu. Ina mambo mengi sana. Nikisema takatifu ina mapana, ina upana. Sasa it's a day to remember. Tarehe 16. Nimeambiwa hapa na Omar na Taib ya kwamba unaweza kuja pia na girlfriend ama mchumba, hata kama kidogo daktari amesema mama aweze kutembea, just walk with her, just walk, wewe mshike mkono 5 kilometers, kama ni kutembea pia na bana, you will run. Kuna mambo mengi najua kwamba kabla ya mashindano tena huenda tukapata kikao tena kama hiki, ili wewe nawe uweze kupiga simu, uweze kutoa ushauri wako, kama una chochote kile ambacho ungependa kutoa maoni uweze kutoa. Wajumbe, muda ni mchache, mambo ni mengi, labda kauli za mwisho Austin.
Mimi nawe tupatane kesho Mwenyezi Mungu akijalia.
Taib, labda pengine neno lako la mwisho. Unajua kwamba wewe unahitaji masaa 3, eh?
Mimi ningependa tu kutoa changamoto kuwa jamii tutokezee pamoja, na every step we take in this marathon is towards the healthier community, empowered young people, and also the future that no one is left behind because of drugs. Yeah.
Okay. Omar, wewe ndio mwenye boma ba.
Wallahi nashukuru sana kwa hapa. Let me just be honest, I'm very grateful to be here. You've reached information imefika kwa wasikilizaji. And we want it to be great. That's it. Thank you so much. And we want more entry. Ambaye this is something sawa leo maybe it will be your first event. Lakini ukishafanya first event and that's it. You're hooked on. You'll be wanting to do more events. And that's how we're building Mombasa. That's how we will build Mombasa to be a stronger community. Let me give an example like Nairobi. Nairobi, mashallah, running clubs, triathletes, wako juu zaidi kuliko Mombasa. And we have very good weather ambayo ukimaliza asubuhi wewe unaweza kufanya workout 1 hour, 2 hours. Okay, jua litatoka lakini you've still done your workout. Nairobi are on another level. We want to be something like Nairobi upande wa sports na a good lifestyle. Yes.
Okay. Msikilizaji, nasema asante sana wale wote ambao walikuwa wamekuwa kando ya redio zao kuweza kututegeshea. Nasema asante sana. Kauli mbiu ilikuwa ni mashindano ya mbio za nyika marathon Mombasa Mega Marathon tarehe 16 ya mwezi Agosti yatakuwa yanafanyika eneo. Starting point ni wapi, Omari?
Starting point ni Mama Ngina. Unajua ile pale kama stadium ile. Tunaanzia hapo start kama 5 kilometers. Tutatoka hapo tuenda mpaka Uhuru na Kazi and back. It's not far. It's just 5.
Wengine watazunguka, lakini starting ni pale na vile vile ending ni pale.
Finish ni hapo hapo. So 42 21 yote itakuwa hapo.
So shughuli zote Mama Ngina.
Kila kitu Mama Ngina.
Msikilizaji, tukutane Mama Ngina tarehe 16 Agosti. Kufikia hapo nasema asante sana wale wote waliokuwa kando ya redio zao kuweza kutusikiliza. Mimi ni Makanaki, zidi kurekebisha vipindi vyetu vilivyosalia.
Go ahead, baby.
Kwa burudani zaidi.
Yeah.